Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbal Allah minna minkum salih al-a'mal. Eid Mubarak. Nawaambia Tanzania wote wako ndani ya nchi au wako nje wa Tanzania au mtu yote ambaye anaongea lugha ya Kiswahili. Kwanza naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahujaji wa Tanzania wameenda kutekeleza ibada ya haji, Mungu kwanza amtakabal haji yao na Mungu amrudishe nyumbani salama salmin. Na vile vile namwombea Waislamu yote wameenda haji kutoka dunia mbalimbali, Mungu amrudishe nyumba yao salimin na Mungu ashamfuta dhambi yao.
Amin.
Swali yako kama nafikiri kama mbili tatu, naomba uniulize kwanza alafu nijibu shortcut. Naam, kwanza nini?
Ya kwanza, watu kukusanyika msikitini na kumtaka yule ndugu yao aliyotoka hija awaombee dua.
Alhamdulillah, masala hii hakuna shida kama watu wanaamini mtu kutoka nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Makka katekeleza ibada ya haji ambayo nguzo katika nguzo wa Waislamu, na ameenda kufanya ziara misikiti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam kaburi yake. Maanake mtu huyu katika nyaga sehemu ya tukufu Arafa, Mina, Muzdalifa ila akhirihi, watu wanaamini kama wanaamini huyu kaja kutoka sehemu mbali wa yani sehemu nakusudia nyumba ya Allah Taala katekeleza ibada ya haji, mwombe ili ikatekeleza ibada ya haji nguzo katika Uislamu, amwombee dua yajuzu, wala hakuna haina shaka. Kwa nini? Hadhi min umur mubaha, umur katika ni ibada, sio katika ibada, ni mubaha, kitu kawaida. Na kwa nini watu wanafanya hivi? Swali linakuja, wewe mtu anauliza kwa nini watu wanafanya hivi, hawajathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ifika kwao Suleimani, kama mgeni anakuja, walikuwa wanampokea nje ya Madina na wanamkaribisha. Kama wanakusudia wanamkaribisha msikiti na watu wake amuumini, amwambie dua. Hawaamini yeye mwenyewe eti anamustajabu dua, hapana. Maana huyo ametekeleza ibada wa haji. Na kawaida Muislamu kila anafanya mambo kheri akiwa aombe Mungu. Mfano, Mungu anasema baada ya watu kusimama siku ya Arafa, baada ya watu kuondoka, thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah, kisha ondokeni mara Arafa, unaenda kwa Muzdalifa, mwombeeni Mungu msamaha. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kati Mungu amerudisha Makka au ameingiza Makka katika mkono wake na ametoka katika mkono wa kafiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa alayhi salatu wassalam amefurahi, lakini Mungu anasema kama utaona Mtume Muhammad, nasri ya Mungu, ushindi wa Mungu umekuja, na Allah akafanya fath Makka, unaona watu wanaingia dini kwa group, wana fi dinillahi afwajan, mtakasa Mola wako na mhimidi Mola wako na muombe msamaha. Sasa baada mtu kutekeleza ibada, huyu katekeleza ibada ya haji, wao wanakusudia wao wamerudi kule, mwambie dua na sisi na ni tu Mungu atujalie tuende kule. Au wengine alikuwa inshallah haji yako ajalie haji mabrur, haji makbul, wanaambia dua. Kuna shida katika dini, na hii sio katika masail ibada, na min masail ada. Naam.
Na pili ni kufanya hafla. Mtu ametoka haji anaita watu nyumbani kwake wanafanya sherehe, ametoka kutekeleza ibada ya haji, ibada adhim, anaandaa vyakula pale. Hili nalo sheria inasemaje?
Alhamdulillah. Kwanza hapa awali nimesema watu walikuwa sahaba Mtume sallam, kawaida Mtume kama anasafiri narudi wakuwa wanampokea. Bali imekuja katika hadithi sahihi, Anas anamwambia Ibn Abbas na sahabi mmoja, nimesahau jina lake, labda Abi Jaafar, mweza kosea, anamwambia unakumbuka Mtume wakati anarudi Sisi tumempokea ni kwa ghilman, vijana dogo dogo, tumempokea Mtume sallam nje wa Madina na Mtume kanibeba mimi. Si kawaida Waarabu kumpokea mgeni amekuja, mgeni yuko nyumbani lakini msafiri, wakati anarudi, wana kawaida ito tarhib, kumkaribisha, kumpokea ile mgeni na kufurahi yeye kurudi nyumbani. Sasa kufanya hapo nani, watu wanachinja nani mbuzi, wanafanya chakula, kuna shida wala sio haramu, hakuna shaka. Kwa nini nimesema hapa awali ni hii katika ada wala sio ibada. Hata kama yeye mwenyewe anafanya hivi hafla kumita watu anafurahi na kama hakuna israfu, sheria imekataza israfu, sio taklifu, sio lazima. Kwa mtu anasema lazima, hana uwezo wa kuchinja huyu mtu mfano, na watu hawana uwezo, wanaenda kuchukua deni, hii itakuwa haramu kwa ajili israfu. Wanafanya israfu, wanafanya taklifu. Kama hakuna taklifu, wanaalika watu au yeye wao watu wa area kule au kijiji au sehemu watu huyu jamaa anakaa, wanafanya hafla bila taklifu, bila israfu, kuna shida. Lana Allah subhanahu wa ta'ala hapendi israfu kama katika Qur'ani amesema jalla jalalu. Hii min aladat, wala sio katika ibada na haina shida. Naam.